Kabisa amewasili kwa ukubwa hapa ndani.
Imepenya hiyo, imepenya.
Mama ushazipata?
Unajua. Yeah, zipi hizo?
Ah, Mzizima Dabi Zanzibar.
Ah, pia.
Ila wanakutana kila mmoja yuko kifua mbele. Huyu amepata ushindi huku, huyu kapata ushindi huku.
Kiume lakini nikitazama nampa sana advantage Simba.
Kwa nini? Kwa nini? Si Azam we lia lia. Timu eh?
Nimeangalia timu yangu tumesajili vizuri.
Zaka anakuzoom tu sasa hivi.
Unajua kuna kuwa na wachezaji wazuri na kuna timu nzuri, vitu tofauti.
Mm. Mm.
Mshaba mzuri. Afu unaweza kukutana mtu ana wachezaji wa kawaida tu lakini akajaribu kuitengeneza timu kuwa nzuri.
Mm.
Sasa mpaka sasa hivi chama langu bado haijakaa vizuri. Nimeangalia mechi na Coast ile, naona bado kabisa kama chama langu bado linajita tafutani kama hichi kipindi ambacho kimepitia hichi. Na kuna
Ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja.
Azam wachezaji wazuri sana kuliko hata Simba. Timu sasa bado ukiangalia kwanza mwalimu kaondoshwa hapa, mwalimu Dabo, alafu hii kutolewa klabu bingwa. Unajua asikwambia mtu yuko na wakati sasa mnajikaza tu. Lakini kuna mashindano yakitolewa hata ile paa kidogo inafanyaje?
Mm. Inapungua.
Inapungua ile
Morale inashuka.
Mm.
hali inapungua kidogo ya upambanaji yani.
Yeah, nilimwona hata Zaka akuposti muda mrefu baada ya kufungwa.
Inapungua kwa sababu ya malengo, kwa sababu jua sisi Azam jinsi tulivyoshangilia kushika nafasi ya pili,
Mm. Mm.
kushiriki Champions League, tulivyoshangilia shehe na tulivyotoka tofauti.
Eh. Na mirudi kimya kimya.
Yani kushangilia tumeshangilia kwa ukubwa sana.
Mm.
Unajua tuliwabugu Simba kiasi ambacho mpaka Simba aliona kama shirikisho kama ni
Kombe dogo. Ila sasa hivi limekuwa kombe kubwa.
lakini sasa jinsi sisi tulivyokwenda na tulivyotoka vitu tofauti.
Mm.
Umeshafahamu mzuri? Kwa hiyo hata ile hali fulani ya upambanaji na pungua hapo, ukiangalia hapo tena benchi la ufundi limeondoshwa, kaja mwalimu mpya.
Toka.
Na naona mwalimu mpya kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana nafasi kwa Dabo, lakini mwalimu mpya huyu anaanza jua panga pangua.
Mm. Tai.
Ule striker ule Mcolombia sasa hivi anaingia kipindi cha pili.
Du.
Umeona mambo hayo?
Unaona?
Nani huyu Msindo, Pascal Msindo?
Saaduni ana Yeah, anacheza eneo la kiungo hivi.
Sasa hivi anacheza eneo la kiungo.
Mm.
Umeona mambo, yani mambo Saduni sasa hivi anasimama striker, yani vitu vimebadilika vingi.
Ila Msindo fundi.
Lakini sasa na sijui pia mwalimu huyu yani hizi mechi anazichukuliaje, na ukiangalia na uzito sasa, kwa bahati mbaya sisi timu yetu Azam FC tukichezaga na Simba Sports Club ndo kabisa.
Mm. Kwa nini?
Ndo kabisa.
Yaani inakuwaje?
Yani haonagi raha yani kama kuwafunga yani. Yani hao baridi tu, draw sawa, kufungwa sawa.
Ah, we na nani?
Tofauti tukichezaga na hawa kijani hawa. Au kuna wa kiume ume.
Da.
Unaona bwana?
Okay, Mungu bwana.
Yani labda lakini sababu labda katika historia Azam Zanzibar dhidi ya hivi vilabu vya Simba na Yanga huwa ana rekodi nzuri wakicheza Zanzibar.
Mm.
Ilipokuwa mechi ya mwisho na Simba alipigwa kule.
Na si moja tu, alifungwa mechi mbili, moja alifungwa Pemba huko, mwingine alifungwa Pemba. Lakini huwa ana rekodi nzuri wakichezaga Zanzibar. Katika mechi labda 8 ama 9 Simba dhidi ya Azam Zanzibar, Azam ana matokeo mazuri. Katika mechi labda 8 ama 9 dhidi ya Yanga Zanzibar, Azam ana matokeo mazuri. Lakini chama langu jinsi lilivyoanza ni msimu huu na mashaka sana.
Imani imeshuka.
Yaani na mashaka na mechi, sio kwa msimu, sababu msimu bado huo ndio kwanza na mechi zangu mechi sio ya 4.
Inaenda mechi ya 5, wana mechi 4.
Na mashaka na hii mechi tu dhidi ya Simba, na jinsi Simba hapo kwa najua Simba wana hali.
Na si wanaanzaga hivi hivi pia.
Kwanza wapo group stage, unajua tumeingia group stage yani Confederation, wana hali unajua hiyo. Na ukiangalia hivi timu yao wana matumaini kwamba timu yao sasa hivi inaendelea kuwa na kumpata Mpanzu, sijui Mpanzu au Mpando.
Mpanzu.
Panzu.
Mpanzu basi kidogo kama ile yani analistoka la Ateba kidogo, yani kama kidogo unaona kama wanaanza kujipata hivi, unajua zile
Eh.
Ateba kipande fulani hivi.
Yani kama wanaanza kujipata fulani kwamba sasa hivi mziki tunao.
Mm.
Na mimi kwangu kama kuna msiba fulani hivi ni bado maturubai hajatoka. Unajua
Faisal si yupo bwana na kiwango bora.
yani shehe, unajua ukifiwa ndio maana watu wataka ile umefiwa tapa.
Mm.
Mwa siku kama wanaume umefiwa na mke papa.
Mm.
Umefiwa tu kama umefiwa saa 7 mchana uzika nenda kaoe 12. Kuondosha ile kama mimi kuiondoa ile zile fikra mbaya.
Mm. Mm.
Lakini sisi mpaka sasa bado tuna maturubai pale Chamazi.
Du.